Mbele za Bwana. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, tunakuja mbele zako, tunahitaji kuiona neema yako
Tunahitaji kuiona neema yako na nguvu zako katika maisha yangu.
na nguvu zako katika maisha yangu. Ninajua ya kwamba wewe ndiye uliyeshika
Ninajua ya kwamba wewe ndio uliyeshika
hatima ya maisha yangu.
hatma ya maisha yangu.
Natamani nikuone katika siku ya leo.
Natamani nikuone katika siku ya leo.
Unapowazuru wengine, usinipite na mimi Bwana, bali unizuru na mimi.
Unapowazuru wengine, usinipite na mimi Bwana, bali unizuru na mimi.
Uniguse kwa mkono wako, nami nitakuwa mzima, katika jina la Yesu.
Uniguse kwa mkono wako, nami nitakuwa mzima katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Shangilia Yesu kwa makofi. Haleluya. Wangapi wamepokea uponyaji? Hebu punga mkono wako juu. Uliyepokea uponyaji, Mungu amekuponya. Ulikuwa na shida fulani, lakini baada ya maombi Mungu hebu simama niwaone, nataka niwaone waliopokea uponyaji. Anayeponya ni Mungu. Kwa hiyo mara nyingi hata mimi nataka kusikia kwamba hivi maombi yangu yanafanya kazi? Ninapoomba kweli Mungu amejibu? Lakini pia unamsaidia mwingine mwenye tatizo kama la kwako ambaye anafikiri kwamba hawezi kupona, imani yake iko chini. Kwa kusikia mwenzako, basi na wewe imani yako inapanda pia. Tuambie mama.
Mi kwa jina naitwa Raheli Kakoa.
Ndiyo.
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwanangu alivyokuja hapa anaanguka, lakini mpaka dakika hii namshukuru Mwenyezi Mungu.
Alikuwa anaanguka nini? Mapepo.
Mapepo alikuwa anamsumbua.
Lakini sasa hivi
Sasa hivi namshukuru kaenda shule, lakini pia atakuja sasa hivi.
amen.
Amina.
Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Haleluya. Ehe, tuambie mama, jina lako unaitwa nani? Nini Mungu amekutendea? Ulikuwa una shida gani?
Jina langu naitwa Sarafina Renadi.
Ndiyo.
Nalikuwa nasumbuliwa na kichwa.
Kichwa. Ulienda hospitali?
Sijaenda hospitali.
Kwa nini haujaenda?
Alikuwa nikasema Mungu kanisaidia, nishapona.
Umeshapona. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Na wewe nini ilikuwa shida?
Kwa majina naitwa Nasra Ramadhani.
Ndiyo.
Yaani nilikuwa nasumbuliwa usiku kila ninapolala, yani nazungushwa sehemu za makaburi. Lakini tangu jana alivyofika hapa nilienda kulala salama kwa ajili namshukuru Yesu.
Yaani usiku anakuzungusha kwenye makaburi. Makaburi eneo moja au makaburi tofauti?
Hapana, kila sehemu yani za makaburi tofauti, mara upelekwe sehemu za majeneza, nazungushwa kila sehemu, lakini tangu jana alivyofika hapa ile hali sikuiona tena, nimelala.
Vizuri kabisa. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi.
Shangilie Bwana.
Haleluya.
Amen.
Ehe.
Kwa jina Catherina Matias Shinyakanga.
Matias, ndiyo. Ehe, ulikuwa unasumbuliwa vidonda vya tumbo.
Vidonda vya tumbo.
Ehe, baada ya maombi nini kimetokea?
Nimepona, nimeenda hospitali leo nikaenda kupima nikaambiwa umepona, huna vidonda vya tumbo.
Kweli? Umekula vitu ambavyo ulikuwa huwezi kula? Hamna shida yoyote.
Kabisa sili chochote.
Hebu mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Hebu piga makofi shangwe kwa ajili ya watu ambao wamepokea uponyaji. Sema amen.
Amen.
Hebu nyoosha mikono kwa ajili ya watoto wa Mungu hawa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninawainua watoto wako hawa mbele za uso wako katika ulimwengu wa roho. Mungu wa mbingu na nchi, uliowatendea miujiza hii ikaendelee kudumu na isirudi kwao katika jina la Yesu Kristo. Na wafunika na damu ya Yesu na nguvu za Mungu na uweza wa Roho Mtakatifu na ulinzi wa Mungu. Uponyaji ukaendelee kuwa ndani yao na neema ya Mungu ikaendelee kudhihirika kwao kwa jina la Yesu Kristo. Sante Bwana Yesu kwa uaminifu wako. Amen. Barikiwe na Bwana. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa ajili yao mashujaa. Haleluya. Fungua Biblia yako kitabu kile cha Luka Mtakatifu sura ile ya 8 mstari wa 26 mpaka 39. Maneno ya Mungu anasema hivi: wakafika pwani nchi ya Wagerasi inayoelekea Galilaya. Naye aliposhuka pwani alikutana na mtu mmoja wa mji ule mwenye pepo. Hakuvaa nguo siku nyingi wala hakukaa nyumbani ila makaburini. Alipomuona Yesu alipiga kelele, akaanguka mbele yake, akasema kwa sauti kuu, nina nini nawe Yesu, mwana wa Mungu aliye juu? Na kusihi usinitese. Kwa kuwa amemwamuru yule pepo mchafu amtoke mtu yule.
Maana amepagawa naye mara nyingi, hata alilindwa kifungoni na kufungwa minyororo na pingu. Akavikata vile vifungo, akakimbizwa jangwani kwa nguvu za yule pepo. Yesu akamuuliza, jina lako nani? Akasema, jina langu ni Jeshi, kwa sababu pepo wengi wamemwingia. Wakamsihi asiwaamuru watoke kwenda shimoni. Basi hapo palikuwa na kundi la nguruwe wengi wakilisha mlimani. Wakamsihi awape ruhusa kuwaingia wale, akawapa ruhusa. Pepo wakamtoka mtu yule, wakawaingia nguruwe, nalo kundi liliteremka gengeni kwa kasi, wakaingia ziwani, wakafa maji. Wachungaji walipoona lililotokea, walikimbia wakaeneza habari mjini na mashambani. Watu wakatoka kwenda kuiliona lililotokea. Wakamwendea Yesu, wakamuona mtu yule aliyetokwa na pepo ameketi miguuni pa Yesu, amevaa nguo, ana akili zake, wakaogopa. Na wale waliokuwa wameona waliwaeleza jinsi gani alivyoponywa yule aliyepagawa na pepo. Na jamii ya watu wa nchi ya Wagerasi iliyo kando kando walimuomba aondoke kwao, kwa kuwa walishikwa na hofu nyingi. Basi akapanda chomboni akarudi, na mtu yule aliyetokwa na pepo alimuomba ruhusa afuatane naye, lakini yeye alimuaga akisema, rudi nyumbani kwako ukahubiri yalivyo mambo makuu Mungu aliyokutendea. Akaenda zake akihubiri katika mji wote yalivyo makuu mambo aliyotendewa na Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi wanaamini ya kwamba leo ni siku yako ya kupokea muujiza wako? Wangapi wanaamini leo ni siku yako ya kupokea muujiza wako? Piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Maneno ambayo nimekusomea ni neno ambalo linaonyesha juu ya habari ya Bwana Yesu. Biblia inasema ya kwamba ni wakati ambapo Bwana Yesu aliwalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kuvuka kwenda ng'ambo. Maana yake kulazimishwa, ukishasikia sentensi inayosema kulazimishwa, maana yake sio hiari, ni kwa lazima. Walilazimishwa kupanda kwenda chomboni kwa sababu hawakutaka kwenda peke yao. Lakini Biblia inaeleza wazi ya kwamba walipokuwa wamepanda chomboni, walipofika katikati ya bahari, bahari ilianza kuchafuka, maji yakaanza kukipiga chombo, yakaanza kuingia ndani. Na tunaona walianza kuhangaika kwa sababu ya hali halisi iliyotokea. Mwanadamu yoyote anapofika mahali anaona maisha yake yako hatiani, yako mahali pabaya, anahangaika kutafuta namna ambavyo anaweza kuiokoa nafsi yake. Kwa unaona wazi kwamba walianza kupambana na kushindana na kuona ni jinsi gani ambavyo wanaweza kutoka katika tatizo walilonalo. Wakatumia uzoefu walionao wa kuwa baharini, lakini hawakufanikiwa. Lakini Biblia inasema ya kwamba Bwana Yesu alipokuja, alikuja akiwa akitembea juu ya maji, na alipowakuta akawaambia msiogope. Akakemea bahari na upepo ukanyamaza kimya. Walipofika pwani, wakati wanashuka, Biblia inasema ya kwamba wakakutana na huyu mtu Mgerasi. Huyu mtu alikuwa na mapepo mengi sana ndani yake, kiasi ambacho huyu mtu kwa sababu ya mapepo alionayo alikuwa hataki kuvaa nguo. Alikuwa anakaa uchi wa nyama. Nguo alikuwa akivalishwa anavua. Na zaidi ya yote hakuwa tayari kukaa nyumbani kwao. Sio kwamba hakuwa na kitanda, kitanda kizuri kilikuwepo, mashuka mazuri alikuwa nayo, lakini hakuweza kwenda kulala nyumbani, alikuwa analala makaburini. Muulize jirani yako, wewe unaweza kwenda kulala makaburini? Usiku tu kukatiza karibu na makaburi unaogopa. Haya sasa ukalale makaburini. Ni mmoja tu nilisikiaga analala, alikuwa analala makaburini. Siku moja tulikuwa tumeenda kuzika, wakawa wanaonyesha jamaa mmoja, wakasema huyu jamaa analalaga makaburini. Alafu mmoja akamuuliza, wewe kwa nini unalala makaburini? Anasema mimi nalala huku ili wanizoee, siku nikifa nisiwe mgeni. Haleluya! Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo eti yeye analala makaburini ili marehemu wamzoee, siku akifa akienda kule asiwe mgeni. Mwambie jirani yako, kwani kuna wenyeji kule makaburini? Kwa hiyo huyu jamaa sehemu anayoona raha kwenda kulala ni makaburini.
Kwa hiyo analala makaburini. Usifikiri kwamba hakuwa na wazazi kama wewe. Alikuwa nao, walijitahidi kila hali kuhakikisha ya kwamba mtoto wao anarudi kwenye akili yake sawa sawa. Lakini angalia kinachotokea. Kwa sababu pia alikuwa anapiga watu. Yaani mtu yoyote alikuwa akikutana naye ni mawe. Kwa hiyo watu walikuwa mahali alipo hawakatizi, kwa sababu alikuwa anapiga watu. Zaidi ya yote Biblia inasema aliwekwa kifungoni akatoka. Alifungwa na pingu. Pingu zinapatikana wapi? Ni polisi. Ina maana walimpeleka serikalini kwa sababu alikuwa hashikiki. Wanamfunga pingu, mwanaume anakata. Wanafunga minyororo, mwanaume anakata. We hata kamba huwezi, haujashindikana bado. Mwambie jirani yako, hata kamba ya katani tu ukifungwa huwezi kuikata. Mwenzio alikata pingu, alikata minyororo, alishindikana. Halo? Mwambie jirani yako, we haujashindikana wewe. Mwangalie usoni, mwambie we bado haujashindikana. Yaani jamaa alikuwa anakata minyororo kama mtu anakata uzi tu. Na ndio maana Yesu alipofika pale pwani, ile aliposhuka tu alikimbia na mawe kwa ajili ya kumpiga Yesu. Lakini alifikiria kwamba anayekutana naye ni mtu wa kawaida. Lakini alipokutana naye, kwa sababu ni roho la kiroho, lilijua na linajua ya kwamba Yesu ni nani. Lilipoona ya kwamba ni Yesu, akasema tuna nini na wewe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Kwa nini unatutesa kabla ya wakati? Kumbe mapepo yanajua Yesu ndiye atakayekuja kuhukumu siku ya mwisho. Halo! Hebu mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya! Na yalijua. Na ndio maana anamwambia usitutese kabla ya wakati, maanake sio wakati wa hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, wewe mwanadamu hata hujui, mapepo yanajua. Yanajua kwamba Yesu ni nani, yanajua. Na ndio maana hayakumuita kwa jina ovyo, anasema mwana wa Mungu aliye juu. Halo. Mtikise jirani yako, mwambie unaelewa, umetoa macho tu. Alafu mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Alafu tikisa mkono wako, tikisa, tikisa, tikisa. Sema power! Sema tena power! Alafu mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya! Wangapi wako tayari kusikiliza ujumbe wa neno la Bwana? Wangapi wako tayari kufunguliwa? Haleluya! Sema amen. Kwa hiyo yale mapepo yakaanza kulalamika. Yalipokuja, badala ya kupiga mawe, yakajikuta yamesujudu. Yakasujudu mbele ya Yesu. Haleluya! Ndiyo maana mtu yoyote aliye na Yesu, aliye na Yesu kiusahihi, sio kiutapeli, sio kiusanii. Maana kuna watu wanasema wana Yesu lakini kiusanii. Mtu ambaye ana Yesu kikweli kweli, mtu yoyote anayekuja kwako, hata ni kukuloga au ni mapepo yametumwa kwako, likija badala ya kukuta wewe linakutana na Yesu, lazima lisujudu. Sema amen. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Hivi unafikiri mimi ninavyohubiri hapa hawajayatuma? Kwa nini hajanipata? Unafikiri hawakasiriki? Na mimi nawaambia tumeni tu, nipo hapa. Tumeni tu. Hapa mpaka kieleweke mwanangu. Mwambie jirani yako hapa mpaka kieleweke. Sema amen. Nilikuwa nahubiri Zanzibar pale tena kwenye kijiwe cha wazee. Nikatamka hili neno, wakasema, huyu mtoto haijui Zanzibar huyu. Hata amka huyu. Hata amka kesho. Kesho mwanangu nadunda tu. Ninadunda tu. Napiga gospel. Zaidi hapo tukamkamata na mchawi wakati wa maombi akadondoka. Kudondoka anasema eti yeye ni mwanasheria. Kumbe na wao huko kuna wanasheria. Yaani wewe kama unatakiwa zamu yako ya kutoa mtoto, Maana umekula wa wenzako, siku ikifika wana sheria zao kwamba wewe umetoa, wewe hutaki kutoa basi unaliwa mwenyewe. Mwambie jirani yako kuna wanasheria huko. Haleluya! Wachawi mpo? Nauliza, wachawi wapo? Mpo? Msinipige fiksi, na maana wote hapa wazima hapa. Au tuanze search humu ndani? Haleluya! Sema power! Mimi nilitegemea mmoja atasema nipo. Haleluya! Kwa haya mapepo yalipomuona Yesu yalibaki kusujudu na yakaanza kuomba yasitolewe kwa huyu mwanadamu, yakapelekwa shimoni. Bali wakaanza kuomba, maana wale jamaa, kuna wajamaa walikuwa wanafuga nguruwe zao hapo. Sema turuhusu tuingie kwa wale nguruwe. Na Yesu akayaruhusu yale mapepo yawaingie wale nguruwe. Lakini kuna kitu nataka ujifunze, kitu kimoja. Biblia inasema yule mtu alishikwa kwa nguvu za yale mapepo, alikuwa anakimbia milimani, anakimbia milimani, anajikatakata kwa mawe, damu zinamtoka. Lakini unafikiri kwa nini? Yale mapepo yalikuwa anataka damu. Kwa hiyo anajikatakata, anapelekwa kwa nguvu kukimbia milimani kwenda kulala makaburini. Sio kwa hiari yake, ni nguvu za yale mapepo. Mwangalie usoni jirani yako, mwambie mwenzangu, wewe una mangapi hapo? Maana huyu jamaa alikuwa na mapepo zaidi ya 3000. Zaidi ya 3000 yako ndani yake. Mwambie jirani yako yanakaa vizuri tu. Niliwahi kukutana na mmoja alikuwa nayo 2000. 2000. Sasa huyu alikuwa nayo zaidi ya 3000, na Biblia inasema ilikuwa ni kikosi cha kijeshi, legion, ni kikosi cha kijeshi cha Kiitaliano. Kwa hiyo huyu alifanyika kuwa kambi ya jeshi. Ndio maana mtu yoyote akisogea kwenye kambi ya jeshi utaipata, na yeye ukimsogelea utaipata, kwa sababu kambi ya jeshi. Mwambie jirani yako, na wewe vipi? Muulize mwenzangu, wewe una mangapi? Mwangalie usoni, mkazie macho, mwambie mwenzangu, wewe una mangapi? Haleluya! Sasa kuna tabia, pepo linapomuingia mtu lina tabia moja. Likikuingia lenyewe linafisha vile vya kwako, linaachilia tabia zake ndizo zinaonekana kwenye maisha yako. Halo? Yaani pepo likisha kuingia lenyewe linachukua nafasi ndani yako, tabia zake ndizo zinazoonekana, linafanya kazi kupitia mwili wako. Halo? Muulize jirani yako, hizo tabia ulizonazo za kwako au za jini hizo? Mkazie macho, mwambie hizo tabia ulizonazo ni za kwako au za mashetani. Na ndio maana mara nyingi watu wanasema jamani, sio yeye. Yaani huyu jamaa siku hizi kabadilika, sio yeye kabisa. Ukishasikia wanasema hivyo ni kweli, sio yeye. Kuna kitu kingine kimeingia ndani yake. Hivi unaweza kujiuliza, mume wako aliyekuwa anakupenda, yaani akija nyumbani ni my sweetie, my honey, my papai wewe. Haleluya! Leo anakuja anakuita we nguruwe, niwekee maji bafuni. Kuna shida. Muulize jirani yako, mnaitana nani huko nyumbani siku hizi? Nakwambia sasa hivi mpaka mtaitwa mchicha. Haleluya! Sasa angalia hivi vitu. Yaani kama ni mwanaume akishavaliwa na pepo la uzinzi, likishamuingia anakuwa kama mbwa. Kila mwanamke anayemuona anataka awe wake. Haangalii hata umri, wazee anatongoza, vijana anatongoza, size ya mama yake anatongoza, kila anayekuja mbele yake. Pepo la uzinzi. Yaani ukimkuta barabarani utamjua tu, shingo feni. Yaani anaweza hata akatembea akajigonga kwenye mti kisa ameona mwanamke anapita. Pu! Mwambie jirani yako hilo liroho lazima litoke leo hilo.
Mwangalie usoni, mwambie hilo roho lazima likutoke leo. Wangapi wako tayari hilo roho liwatoke? Hebu piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ni roho gani iliyoko ndani yako? We mume wa mtu na mke wako yuko humo ndani. Kila mfanyakazi anayekuja umebeba. Hata awe na sura kama ubao. Mwambie jirani yako roho ya uzinzi haijali sura. Mwangalie usoni, mtikise kidogo aelewe. Mwambie roho ya uzinzi haijali sura. Sasa we mke mzuri yuko nyumbani, unaona mume yuko na Bahamedi. Roho ya uzinzi. Na anaiona kabisa leo kachukuliwa na huyu, kesho kachukuliwa na huyu, na yeye yumo. Roho ya uzinzi. Hivi mmeshawahi kujiuliza wale ambao ni walemavu wa kina mama au wale ambao ni vichaa huku barabarani wanapataga mimba wapi? Tena wengine ni watu wazima na magari yao wanapaki, anambeba anamuingiza kwenye gari usiku. Mwambie jirani yako roho ya uzinzi hiyo. Mwangalie usoni, mwambie roho ya uzinzi hiyo. Ikishakuvaa mdada, ukishakuwa na roho ya uzinzi acha. Hushikiki. Yaani wewe ukikutana na kila mwanaume, dada nimekupenda, sema wewe tu. Ndio wale wanaitwa maji ya Mbeya, maharage ya Mbeya, wanaitwa sijui jamvi la wageni, wanaitwa kijiko cha hoteli, kila mtu analia, ndio hao. Halo! Niseme nisiseme? Nilonge nisilonge? Binti unayejiheshimu huwezi kuwa namna hiyo. Ndio maana nasema jamani, binti yangu sio hivyo alivyo, amebadilika kabisa. Kwa nini? Kiroho kimemwingia. Mwambie jirani yako, wewe hapo. Mwambie hiyo tabia hauna wewe. Wewe unamkuta binti hawezi hata kuruka mtaro, lakini kwenye ukuta kwenda kwenye uzinzi anaruka. Hiyo nguvu anaipata wapi? Halo! Hivi umeshawahi kujiuliza mwizi, wezi akienda kuiba sio yeye. Kuna liroho ndani la wizi. Ndio maana Biblia inasema shetani ni mwizi mharibifu, muuaji. Ndio maana mwizi anaweza kaingia akabeba zigo zito na anaondoka nalo, anakimbia kabisa. Mkamateni, mwambie beba zigo, hawezi. Kwa sababu yule jamaa alikuwa amebeba zigo aliyokuwa ndani yake katoka, kakuachia msala. Unapokula viboko yeye keshaondoka. Unataka kuvishwa tairi uchomwe moto, yeye keshaondoka. Mwambie beba zigo lako twende, hawezi kubeba. Nguvu ya lile pepo ilimfanya huyu Mgerasi aende na kukimbia milimani na mabondeni, kwa sababu sio yeye, ni nguvu iliyokuwa ndani yake. Halo? Halo? Kama unanielewa punga mkono wako juu namna hii. Kama unanielewa punga mkono wako juu namna hii, alafu piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Yaani kuna wengine humu wana lile pepo la kuzira na kukasirika. Nyumbani hata kikemewa kidogo tu wiki nzima kanuna. Amezira kila kitu, amezira, haongei, anajifanya bubu, kiburi kimemjaa, kumbe sio yeye, ni pepo. Na mimi siku moja nikawa nafikiri kwamba haya mapozi mapozi nayaona kwa wadada ni ya kwao, kumbe mengine sio yao. Unaona unaongea naye mara. Sasa siku zote mimi nikajua ni mapozi yao tu. Siku moja nakemea likanianzia. Nikasema kumbe hawa watu mapozi mengine sio wao, ni mapozi ya kipepo. Unajikuta wewe kuna wanawake nakwambia unaweza ukaitika hujaitwa. Unaitika, unaniita? Nani kakuita wewe? Mwambie jirani yako roho la uzinzi linakuita hilo. Haleluya! Mapepo yakishakaa ndani ya mtu, wewe unamuona mtu anavolegeza macho unafikiri ni ya kawaida, kumbe sio yeye. Madudu yako ndani yanavuta tu ya kukamate.
Na kuna wengine kazi yao wamewekewa hayo mapepo ni kuharibu maisha ya watu. Nilikutana na mmoja, nilimkamata Mbeya. Yeye ameondoka kwao wala hata, na ni binti mdogo, hawajui hata yuko wapi. Yuko Mbeya Uyole kwenye mkutano. Tukamkamata. Akasema yeye kazi yake ni kutembea na wanaume. Kwa hiyo yeye ana pete fulani amepewa. Akishamfanyia hivi mwanaume mwenyewe unakuja kama vile mbwa akaona chatu. Unajua mbwa akiona chatu anajipeleka mwenyewe mpaka anakamatwa. Nikamwambia kwa nini? Asema mimi kazi yangu nikishatembea na mwanaume nabeba, anabaki garasha, nguvu hamna. Ndio kazi yangu. Anasema nikishakusanya, kuna bibi mmoja ananitokea, anazikusanya, anaondoka nazo. Anasema mimi nimeondoka kwetu na muda mrefu. Mimi kazi yangu ni hiyo, tunazunguka kwenye miji, nikifika nikimpata mtu haya twende, nikienda huku naenda twende, sijawahi kurudi kwetu. Baada ya kumwombea, ndio mwenzangu mmoja akasema ngoja nimshike, anaweza kwenda hata akafanya kazi ya ndani. Nikamwambia sasa, kabla hujakaa naye tafiti kwao kwanza. Wakatafiti, anatokea Tukuyu, wakapiga simu kwao. Wanasema huyo mtu sisi ni miaka mingi hayupo hapa. Alishapotea siku nyingi, alikuwa na mambo ya ajabu ajabu, akatoweka, hatujamuona tena. Kweli ndio wanajua kumbe ni kweli. Halali mahali. Na binti tu mzuri. Kazi ni hiyo. Mwingine nikamkamata kijana alikuwa mwizi. Yaani ni mwizi kijijini mpaka wamemfukuza. Yaani kijiji kimekaa kikao wakamfukuza. Ndugu zake wanasema anaiba milioni 3, milioni 2, lakini hana hata shati wala hata utamkuta anakula kitumbua. Kumbe siku moja alipata ajali karibu na mto, akaanguka akazimia, watu wote akajua amekufa. Baadaye akaja akazinduka. Kumbe anasema alipokuwa ameanguka pale alitokewa na bibi mmoja. Akamwambia kuanzia leo utafanya kazi yangu. Na ukifanya vizuri kazi yangu nitakufanya kuwa tajiri. Nitakufanyia mambo mazuri tu. Akamkubalia, akazinduka. Sasa amezinduka, anakuambia yeye kazi yake ni wizi. Yaani akifika tu anasikia yule bibi anamtokea anamwambia, nenda pale kwenye ile nyumba. Ukifika pale ingia, nitakuonyesha kuna hela, uchukue. Anasema siku moja akaingia kwenye nyumba ya moja, mtu alikuwa amesafiri, lakini ana hela zake amefukia ndani. So unajua nyumba za vijijini anafukua mahali, anafukia anaweka vizuri mtu asijue. Anasema nilipofika tangamia sasa mbona kuna kofuli nitalifunguaje? Akasema wewe lishike tu litafunguka. Alipolishika tu hivi likabatuka lenyewe. Jamaa anaingia anaambiwa ingia hapo chumba hicho vuta kitanda hicho hapo chimba hapo. Kachimba katoa kamfuko ka hela. Milioni 2 alikuwa amejiwekea ndani. Jamaa kasepa. Siku nyingine ameenda anakwambia naenda dukani. Najifanya tu nataka kitu fulani, nataka kitu fulani. Anaingia na anabeba hela kwenye mfuko, kwenye nani ya drawer ya pesa. Watu wanaenda wanashtaki, jamani ni fulani, ni fulani amechukua. Wakimsearch hana hata shilingi. Anasema anatoka hapo anaweza akachukua. Yuko anacheza na wenzake mpira, wakamtokea wakazibeba hizo hela. Mpaka kijiji kikamfukuza. Mwambie jirani yako upo hapo. Mwangalie usoni, mwambie upo hapo. Hivi uliwahi kujiuliza mume wako anavyoiba hela za kina mama hao wanaume? Unamnyima, unasema huyu atanimalizia hela. Akijua tu ziko mahali umeuza vitumbua vyako, umeuza nini, kabeba. Unasema sasa naficha, unafunga na mlango, unaenda unaficha mbali kweli, lakini jamaa kila likija tu lazima lizione libebe. Mwambie jirani yako, nani anamuonyesha? Mtikise kidogo muulize nani anayemuonyesha? Ni roho lililoko ndani yake la wizi ndio linamfanya anakuwa namna hiyo. Kuna wengine mmevishwa roho ya kufilisika. Yaani pepo la kufilisika likishawekwa ndani yako, utakopa wewe. Hey. Yaani wewe ni kukopa tu. Ukiingia hapa unakopa, naomba milioni 2. Nafanya tu biashara yangu, baada ya wiki 2 na kurejeshea. Unakopeshwa, harudishi. Unaambiwa benki fulani pale wanatoa mikopo bwana. Ameingia. Anafuata procedure zote, anachukua hela, halipi. Kikoba fulani sijui na nini, anakuja fix fix, anajiungaunga, kabeba mkopo, halipi. Ngapi wana madeni mengi hapa? Yamelala humu. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Tabidi niwaambie watu wa benki kwamba yani Tanga wazuri sana wa kukopesha, wanalipa. Sasa mmoja nikawa nahubiri, wakati nahubiri nasema namna, akanifuata akaniambia, mtumishi, yani yule uliokuwa unamsema ni mimi. Nilikuwa na hela, lakini kila nikikopa nikiingiza kwenye biashara zimeondoka. Najaribu tena kuhangaika na kopa huku naweka, zimeondoka. Nimekopa mpaka nashindwa hata kutembea barabarani, naogopa maana nadaiwa kila mtaa. Anaambia hapa unavyoniona nishawekwa ndani, sio mara moja, kwa sababu ya mikopo, na siachi kukopa. Bwana, nikaanza kumuombea yale mapepo, akasema huyu mpaka tunataka ajinyonge. Yaani adaiwe, aingie aibu, mpaka achukue kamba ajiue mwenyewe. Kajua ala, kumbe hao wanaojiua sio wao. Unafikiri watu wanaojiua wanapenda? Kujiua sio kitu rahisi. Sio kitu rahisi, lazima uvishwe pepo. Hata wale unaosikia wanajilipua, hawezi kwenda kujilipua kaacha familia yake, hata umwahidi nini, inamsaidia nini? Lazima pepo. Mtu mwenye akili timamu hawezi. Mbona mmoja alienda akajifanya najiua, najiua, akaenda akachukua kamba ya mgomba, akaenda kuifunga juu eti ajiue. Sasa yeye akafikiri kamba ya mgomba ni rahisi. Alivyoifunga mwanangu ikamdindia. We! Wapi ikaja kukatika mwishoni. Alivyoteremka chini watu wameshakuja, anasema vipi unataka kujiua? Umekosea, hii kamba haiui. Wakamletea mbuzi ile, wakamwambia funga hii, azama nani ajiue? Haleluya. Mwingine anapanda juu kwenda kujinyonga, anakutana na nyoka, anakimbia mbio. Sasa unakimbia nini? Si akugonge amalize kazi? Halo? Halo? Mwambie jirani yako, unajielewa kweli wewe? Mwangalie usoni, mwambie una nini ndani yako wewe? Kwa hiyo huyu mtu anasema sisi tunampeleka, anakopa na watu wote wanajua akikopa halipi. Lakini akija kwako anasema yale mapepo tunampeleka mahali na tunahakikisha tunamkamata huyo mtu anampa hela. Unajua kabisa kesi zilizoko mtaani amekopa halipi, lakini anakuja kwako, naomba unisaidie. Unajua mimi nitakupa tu. Lakini bwana unipe bwana, unajua mimi sipendi. Anasema bwana, usiwe na wasiwasi. Watu wanaongea tu. We nipe. Unaingia ndani mwenyewe unatoa, unampa. Akishatoka getini ndio unakumbuka mama yangu, nitapewa hela yangu kweli, lakini ushaitoa. Imekula kwako. Kumbe yale madudu ndio anamfanya awe hivyo, ili akope zaidi mpaka afike mahali adaiwe kila kona, akose amani, ajiue. Ndio maana unawasikia wengine kwa sababu ya madeni kajiua. Kumbe ni haya maroho yakianza kukufilisi, unakopa, ukiingiza humu yanatoa hizo hela, yanamaliza zote. Unaingiza tena yanamaliza zote. Kumbe ni madudu yaliyoko ndani. Leo hao Wagerasi lazima watoke kwa jina la Yesu. Nasema hao Wagerasi waliowekwa ndani yako lazima watoke. Wangapi wanasema lazima watoke, waachie maisha yako? Hebu piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Sema amen. Sema haleluya. Mapepo yakishakaa ndani yako yanaanza kukutumia kwa nguvu za yale mapepo, yanakukimbiza kufanya mambo yasiyofaa. Mwingine akaja tena alinipigia simu, akaniambia, mtumishi, naomba nije uniombee. Lakini kila ninavyomsikiliza kwenye simu sauti ya kike, lakini anajitambulisha kama mwanaume. Akaja, amekuja namuombea, rohoni nasikia tu shoga huyu. Huyu shoga. Nikakata maombi. Unajua ni ngumu kumwambia mwanaume mwenzio kwamba vipi wewe unashughulikiwa. Nikakata maombi, nikamwambia mwanangu, hebu niambie wewe vipi, mzima kweli wewe? Akamwambia mtumishi, ni kweli mimi sio mzima. Nikamwambia ehe, mimi ni shoga. Imekuwaje? Akasema mimi bwana, baba yangu alipokufa nilipelekwa kwa wajomba zangu Tanga. Umumu michezo yenu hiyo. Anasema wajomba zake ndio waliomharibu.
Kwa hiyo kutoka hapo yale maroho yakawa yamekaa ndani yake. Kila anakoenda anasema nikikaa nakuwa na mawazo mabaya, siriziki, anatafuta wanaume. Tena aliniambia kwa lugha ile ile wanawake wanasema nina mtu wangu, naye anasema nina watu wangu. Tena waume za watu wenye heshima. Ndio unagundua ya kwamba mama, ukiwa na watoto wako hakuna kulaza na ndugu eti oh, huyu ndugu yangu atalala na watoto. Acha hiyo tabia. Hao ndio waharibifu. Ndio wanaoharibu watoto. Maana wao unajiaminisha ni ndugu yangu hawezi kufanya lolote. Kumbe huyo huyo anawageuza watoto. Mwambie jirani yako, unaelewa somo wewe? Alipokubali nikamwambia sasa leo bwana mimi nakuombea mpaka ngoma ieleweke hii. Nilifumua mle ndani mpaka madudu yakatoka. Leo hii ninavyokuambia ameoa, ni mzima. Ameoa. Kumbe ni madudu. Wewe angalia hata watu wanaojiuza wakina dada hawa. Wengine wakwao wana uwezo, sio shida. Ni maroho yako ndani yao. Na ndugu zake wanajitahidi kumleta wamtafutie kazi, wamtafutie. Huyo hata ukienda kumwambia nataka kukuoa, hakubali. Hawataki. Kwa sababu roho iliyoko ndani hairuhusu kuolewa. Yeye anataka haribu tu. Mwingine nikakutana naye, yeye anataka tu waume za watu. Watu wanakuja wazuri wanataka kumuoa, hataki. Yeye anatafuta waume za watu. Alafu ndoa ikishavunjika yeye ndio furaha yake. Anatafuta mwingine. Kumbe yeye kazi yake aliyopewa na kuzimu, maroho yaliyoko ndani yake ni kuvunja ndoa, ni kuharibu ndoa. Alafu huyo ndio unakuwa naye, oh, shosti, karibu nyumbani shosti. Mwambie jirani yako utaisoma namba. Mwangalie usoni, mwambie utaisoma namba. Ndio wale siku mbili tatu umeachwa, rafiki yako kachukuliwa. Sababu ya maroho yaliyoko ndani yake. Usimwamini mtu yoyote nyumbani kwako. Muamini Mungu peke yake. Moyo wa mwanadamu haujawekwa kumwamini mwanadamu, umewekwa kumwamini Mungu peke yake. Mtikise jirani yako, mwambie unaelewa wewe. Usimwamini mtu. Kama baba yako mzazi anaenda kutafuta mali kwa waganga, anaambiwa mtoe mtoto wako, anakutoa. Nani wa kumwamini? Baba yako mwenyewe anakutoa. Sasa nani wa kumwamini kama sio Mungu peke yake? Mwambie jirani yako muamini Mungu peke yake. Mtikise kidogo hajakuelewa, mwambie muamini Mungu peke yake. Ndio anayeweza kukuelewa. Rafiki yako mwenyewe unamwambia siri leo, kesho ziko mtaa wa tatu. Mapepo yalipotoka ndani yake, ndio unagundua kitu kimoja kwamba pepo likiingia ndani ya mtu, jambo la kwanza linakamata akili ya mtu. Linakamata akili ya mtu. Ndio maana mtu mwenye hilo pepo, kemea tabia alionayo, anaona unamuonea. Anaona wewe unamuonea kwa sababu anaona ni haki, kwa sababu lile dudu likishaingia linakamata ufahamu wako, linakamata akili yako. Jambo la pili, linakuvua utu wako. Linavua yale mavazi Mungu aliyokuvisha. Yako mavazi mwanadamu anaovishwa na Mungu, unavuliwa. Wanakuvisha ya kwao. Ndio hayo sasa. Umevishwa vazi la uzinzi, la uasherati, la magonjwa, la nini, wamekuvisha. Ndio maana huyu mwenye pepo alikuwa haoni shida. Ndio maana unaona wadada leo anaweza akatembea kitovu kiko nje tu, hana shida. Ukimuuliza anakwambia fashion. Hamjawaona? Yaani wanatamani hata watembee uchi. Unamuona ametembea kanguo kako hapa, tumbo lote liko nje. Basi angalau hata awe vizuri, basi kitovu kiko vizuri. Kitovu kimetoka na rafiki ngumi. Ukimuuliza nini? Fashion. Mwambie jirani yako hiyo fashion ya kuzimu hiyo. Mwangalie usoni, mwambie hiyo fashion ya kuzimu hiyo. Sio yeye. Unamkuta mwingine kavaa kasketi kako hapa. Anatembea barabarani akikutana na watu kila saa anakavuta. Anakavuta. Sasa utakarefushaje na wewe ulimwambia fundishie hapo? Umekazana tu hivi. Unatafuta muujiza wa kuongeza sketi, uje kwenye maombi tuziongeze.
Kitu gani kinachokufanya akili kirudi kidogo? Yaani kama vile network inakuja, network inakata. Hamjawahi kuona kwenye simu kuna sehemu network saa inapatikana, saa haipatikani. Sasa ikipatikana ndo anakumbuka alivaa kitu cha ajabu. Mwambie jirani yako unamhitaji Yesu leo. Mwangalie usoni, mwambie unamhitaji Yesu kwenye maisha yako leo. Wangapi wanasema namhitaji Yesu leo? Kama uko tayari kumpata Yesu kwenye maisha yako leo, Biblia inasema alipokuja akili ziliporudi akavishwa nguo, na Yesu akikuokoa anakuvisha nguo, akili yake ikarudi ikakaa sawa sawa. Haleluya! Sema power! Akili ikirudi sawa sawa na mambo yako yanakaa sawa. Ulikuwa uwazi maendeleo, huwezi kufanya jambo lolote la maendeleo kwa sababu umefungwa akili yako. Saa akili ikirudishwa ndio unawaza kuna kununua kiwanja, ndio unawaza hivi ile nyumba yangu imeishia pale, kwa nini siendelezi? Ndio unawaza. Akili ikirudi. Mwambie jirani yako akili yako irudi. Kuna watu hapa wana uwezo wa kujenga hata gorofa, lakini wanajiona hawawezi hata kibanda hawawezi. Akili imekamatwa. Hakuna kitu mwanadamu anashindwa. Mwambie jirani yako yote unaweza wewe. Mwangalie usoni, mwambie hakuna kinachoshindikana wewe, unaweza. Wangapi wanasema ninaweza katika jina la Yesu? Wangapi wanasema ninaweza katika jina la Yesu? Hebu piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Sema amen. Unamhitaji Yesu kwenye maisha yako. Halo. Alafu kuna watu wanasemaga eti oh, nguruwe alikuwa anapenda mapepo, manguruwe yana mapepo. Asikudanganye mtu. Hata nguruwe waligoma kukaa na mapepo. Yalipoambiwa yaingie kule, alipoingia mapepo yaligoma, yakaamua kuingia kwenye maji, yakasema bora kufa kuliko kukaa na majini. Wewe unafuga majini? Wenzio wanafuga mbuzi, wanafuga ng'ombe, wanakula maziwa. Fuga hata kuku ule mayai, mapepo majini utakula nini? Zaidi ya yote, kila leo watoto wanaenda hospitali, damu zimeisha. Mwambie jirani yako, unaelewa somo wewe? Hebu muangalie usoni, mwambie unafuga nini nyumbani kwako wewe? Mtikise kidogo aelewi, muulize wewe unafuga nini kule nyumbani? Nguruwe aligoma. Akasema bora kufa baharini kuliko kukaa na jini. Alafu wewe mwanadamu unajifanya una akili na wengine mnajisifia kabisa. Yaani pale jini wangu angeamka. Majini yangu yalikuwa yamelala yangeamka. Unaona sifa. Hata nguruwe aligoma. Eti mashetani yangu yalilala. Kwa hiyo una mashetani wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi wako tayari kufunguliwa leo? Wangapi wako tayari kwenda kwa Yesu leo? Simama pale mahali ulipo, ngoma imetoka hiyo. Simama juu. Huwezi kumnenepesha ng'ombe siku ya mnada. Simama juu. Wanadamu wamekuwa wakatili. Hawana huruma. Sio wao, ni madudu. Wewe unakuwaje mchawi, unaloga mpaka watoto wako? Sasa nani wa kukusaidia? Unajua akili ya mchawi ni ajabu sana. Nyumbani hawana chakula, kabeba mahindi anaenda kwenye mashine ya kusaga. Amekaa foleni anangoja asagiwe mahindi, analoga mashine. Anarudi nyumbani analala na njaa, ameloga mashine. Mwambie akili matope hiyo. Sio yeye. Ile roho imekamata ufahamu wake, hajielewi. Leo kuna watoto wamefungwa na wazazi wao, hawazai. Mtu kaolewa hazai, utapataje wajukuu? Unafunga we mwenyewe. Unazuia wasifanikiwe. Tafakari maisha yako. Ni nini kilichoko ndani yako kimeharibu utu wako? Kimeharibu kile cha Mungu. Huyu mtu aliteseka na mai, kumbe alikuwa mtumishi mzuri. Alipotoka pale alianza kuhubiri Injili. Mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe.
Hawahangaiki na mtu asiyekuwa na kitu. Ukiona unapigwa, unafuatiliwa, ujue una kitu cha Mungu ndani yako. Ndicho kinachofuatiliwa. Kama hauna, hawana haja na wewe. Ukiwa na nyota inayong'aa sana, watakufuatilia. Ukiwa na kibali kikubwa cha mafanikio, watakufuatilia. Funika macho yako niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru e Bwana kwa ajili ya neno lako. Neno lako ni uzima. Neno lako lina nguvu. Neno lako linaumba. Angalia mioyo ya watoto wako hao ambao wamesikia ujumbe wa neno lako. Mioyo yao unaijua imekamatwa na nini ndani yao. Baba, ninasimama katika ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu na kwa nguvu na uweza. Ardhi ya mahali hapa iachie watu hawa. Anga liachie watu wa mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo. Achia fahamu zao, achia akili zao, achia mioyo yao kwa jina la Yesu. Pale ulipo nasema, mtumishi wa Mungu, leo namhitaji Yesu aingie ndani ya moyo wangu. Sizungumzi habari ya dini yako, kila mtu ana dini yake. Nazungumza habari ya uhusiano wako na Yesu. Kutembea na Yesu ndani ya moyo wako. Kuweka agano lako na Yesu. Wewe ambaye unamhitaji Yesu leo, nyosha mkono wako juu niombe pamoja na wewe. Nyosha juu kabisa, juu kabisa, juu kabisa. Usimwangalie aliyoko kulia wala kushoto, hata kusaidia kitu. Saa ya matatizo yako yuko mmoja ambaye hata ukiwa peke yako atakusaidia. Nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu. Chukua hatua sasa, kimbia hapa mbele mara moja niombe kwa ajili yako. Chukua hatua, kimbia hapa mbele mara moja. Wewe ambaye umenyosha mkono, kimbia kwa jina la Yesu. Haraka. Kimbia. Kimbia. Nguvu yoyote ya Wagerasi isikuzuie njiani. Kuja haraka kwa jina la Yesu. Funika macho yako. Mungu anakupenda, haijalishi unatoka wapi, unaishi vipi, maisha yako yakoje. Leo Mungu anaenda kushughulika na maisha yako. Lakini jambo la kwanza ni kushughulika na moyo wako. Moyo wako ukishapona na vingine vinapona. Nyosha mikono yako juu, funika macho yako. Tamka sala hii. Na wale walio kwenye mic mtusaidie kuitika pamoja. Sema, e Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neno lako.
Ee Bwana Yesu,
Asante kwa ajili ya neno lako.
asante kwa ajili ya neno lako.
Nimelisikia neno lako.
Nimelisikia neno lako,
Nimeliamini neno lako.
nimeliamini neno lako, nami leo
Nami leo ninaufungua moyo wangu.
Naufungua moyo wangu
ninaufungua moyo wangu.
Ninakukaribisha Yesu Kristo.
na kukaribisha Yesu Kristo.
Ingia moyoni mwangu.
Ingia moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo ninatubu dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda.
Kuanzia leo ninatubu dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda.
Leo ninatubu mbele zako.
Leo ninatubu mbele zako.
Nimefanya mambo mengi mabaya yasiyokupendeza Mungu.
Nimefanya mambo mengi mabaya yasiyokupendeza Mungu.
Uliponiumba hakuniumbia na tabia hii.
Uliponiumba haukuniumbia tabia hii.
Leo ninaomba unisamehe.
Leo ninaomba unisamehe.
Ninaita damu yako ya thamani initakase, ilipe fidia, ilipe fidia juu ya kila roho ya kuzimu iliyoko ndani yangu, inayonitesa, inayoharibu maisha yangu.
Ninaita damu yako ya thamani initakase, ilipe fidia, ilipe fidia juu ya kila roho ya kuzimu iliyoko ndani yangu, inayonitesa, inayoharibu maisha yangu.
Kwa jina la Yesu, kuanzia sasa ninavunja kila laana.
Kwa jina la Yesu, kuanzia sasa ninavunja kila laana, kila laana, kila laana naivunja leo.
Tamka kila laana, kila laana naivunja leo. Navunja hiyo laana, laana iliyoinuliwa juu yangu, mikataba niliyoingizwa leo ninavunja hiyo mikataba.
Navunja hiyo laana, laana iliyoinuliwa juu yangu, mikataba niliyoingizwa leo ninavunja hiyo mikataba.
Naweka mkataba mpya na Yesu.
Naweka mkataba mpya na Yesu.
Naweka mkataba mpya na Yesu katika jina la Yesu.
Naweka mkataba mpya na Yesu katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, ingia ndani yake, ingia ndani yangu, Ingia ndani yangu.
Yesu, ingia ndani yangu, ingia Ndani yangu. Ingia ndani yangu.
Shika moyo wangu.
Shika moyo wangu.
Shika nafsi yangu.
Shika nafsi yangu.
Shika macho yangu ya rohoni.
Shika macho yangu ya rohoni.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Enyi Wagerasi.
Enyi Wagerasi.
Achia maisha yangu.
Achia maisha yangu.
Achia nafsi yangu.
Achia nafsi yangu.
Achia moyo wangu.
Achia moyo wangu.
Achia roho yangu.
Achia roho yangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Futa jina langu.
Futa jina langu.
Kwenye kitabu cha hukumu.
Kwenye kitabu cha hukumu.
Andika jina langu.
Uandike jina langu.
Katika kitabu cha uzima.
Katika kitabu cha uzima.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Leo hii.
Leo hii.
Ninaita.
Ninaita.
Nguvu ya Mungu.
Nguvu ya Mungu.
Shuka ndani yangu.
Shuka ndani yangu.
Shuka ndani yangu.
Shuka ndani yangu.
Lete mabadiliko.
Lete mabadiliko.
Mabadiliko kwenye maisha yangu.
Mabadiliko kwenye maisha yangu.
Kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Ewe Roho Mtakatifu.
Ewe Roho Mtakatifu.
Ingia ndani yangu.
Ingia ndani yangu.
Badilisha maisha yangu.
Badilisha maisha yangu.
Ya kujua wewe Mungu.
Ya kujua wewe Mungu.
Siku zote za maisha yangu.
Siku zote za maisha yangu.
Kwa jina la Yesu.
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 Kwa jina la Yesu. Toka adui.
Toka haraka.
Kwa jina la Yesu.
Toka.
Yes.
Power of Jesus.
Yes. Nguvu ya Roho Mtakatifu ipite.
Toka chini.
Nguvu ya Roho Mtakatifu ipite.
Power. Toka chini.
Kila waliokamata mateka, achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Toka haraka kwa damu ya mwana-kondoo.
Power of Jesus.
Yes. Yes.
Ni lote kwa damu ya Yesu.
Ivunjike.
Na kuanzia sasa tunavunja hilo agano, tunaharibu hilo agano, naachilia damu ya Yesu inayonena mema na moto wa Roho Mtakatifu kwenye malango ya uzazi, kwenye malango ya uzazi, kwenye kizazi.
Ivunjike. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ndio. Ndio.
Ni moto, ni moto kwenye kizazi, ni moto kwenye kizazi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Walioshikilia tumbo la uzazi, wanaozuia uzazi, wanaozuia uzazi, wapigwe na moto.
Ndio. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Achia hilo tumbo, achia hilo tumbo, achia hilo tumbo, achia hilo tumbo.
Yes. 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 Yes.
Power of Jesus.
Yes.
Power.
Yes.
Toka. Ondoka. Hapakaliki humu ndani leo. Ni moto. Naua madhabahu zako zote. Na haribu hiyo madhabahu yako yote. Yes, kwaheri. Chomoka. Toka ndani yake haraka. Yes, mnaondoka leo, hamtakaa humu, ni moto. Ni moto ulao. Achieni ili tumbo. Kila kamba mlizofunga mirija yake ya uzazi, mirija ya uzazi iliyofungwa, hicho mlichoweka kuzuia, hicho mnachotumia, iwe ni joka la kuzimu liloko tumboni mwake, leo litoke. Hilo joka litoke tumboni, litoke tumboni. Huyo nyoka anayeua watoto, pigwa na moto, achia haraka. Pigwa na moto, achia haraka. Toka!